Umeze nk'akarabo gashiraho, kaba ari keza none ariko ejo kagahunguka. Umuntu avuka ari mwiza, umubiri we uyagirana, ariko mu kanya gato ugasanga kokotse nk'agati. Yewe mubiri we umeze nk'akarabo gashiraho, kaba ari keza none ariko ejo kagahunguka. Umuntu avuka ari mwiza, umubiri we uyagirana, ariko mu kanya gato ugasanga kokotse nk'agati. Amahere yawe mubiri we narayamenye, icyo ugambiriye ni ukugira ngo ntabone ijuru, ni ugukorera mu nda muzi. Yewe mubiri we, ni umwanzi wanjye kuva kera nkiri mu nda ya mama. Amahere yawe mubiri we narayamenye, icyo ugambiriye ni ukugira ngo ntabone ijuru, ni ugukorera mu nda muzi. Yewe mubiri we, ni umwanzi wanjye kuva kera nkiri mu nda ya mama. Ntukirate imbaraga mubiri we, uri igitaka, nimwo waturutse kandi rero nimwo uzasubira. Uri umusore mwiza wambara neza ukanaberwa, ariko ugira ubwenge umubiri ntukaguhemuze. Ntukirate imbaraga mubiri we, uri igitaka, nimwo waturutse kandi rero nimwo uzasubira. Uri umusore mwiza wambara neza ukanaberwa, ariko ugira ubwenge umubiri ntukaguhemuze. Amahere yawe mubiri we narayamenye, icyo ugambiriye ni ukugira ngo ntabone ijuru, ni ugukorera mu nda muzi. Yewe mubiri we, ni umwanzi wanjye kuva kera nkiri mu nda ya mama. Amahere yawe mubiri we narayamenye, icyo ugambiriye ni ukugira ngo ntabone ijuru, ni ugukorera mu nda muzi. Yewe mubiri we, ni umwanzi wanjye kuva kera nkiri mu nda ya mama. Iyo umuntu ariho neza yiratana umubiri we, ariko ntiyibuke ko umubiri we ari igitaka.
Tutaimba pamoja namba 116 Tutakapokuwa tunaimaliza, tutapiga magoti na kuomba.
Ikigira umumaro ni ukwirata ubugingo gusa, kuko aribwo bwonyine buzagera imbere y'Imana.
Baadaye mwalimu naye atakaribia hapa mbele.
Iyo umuntu ariho neza yiratana umubiri we, ariko ntiyibuke ko umubiri we ari igitaka.
168. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nitamsifu milele sauti.
Ikigira umumaro ni ukwirata ubugingo gusa, kuko aribwo bwonyine buzagera imbere y'Imana. Amahere yawe mubiri we narayamenye, icyo ugambiriye ni ukugira ngo ntabone ijuru, ni ugukorera mu nda muzi.
Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niweko, majina yaitwapo majina yaitwapo majina yaitwapo majina yaitwapo niweko.
Yewe mubiri we, ni umwanzi wanjye kuva kera nkiri mu nda ya mama. Amahere yawe mubiri we narayamenye, icyo ugambiriye ni ukugira ngo ntabone ijuru, ni ugukorera mu nda muzi. Yewe mubiri we, ni umwanzi wanjye kuva kera nkiri mu nda ya mama.
Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo niweko, majina yaitwapo Na kutwa kwa bidii tutangaze kote pendo lake kuu, nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo niweko, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niweko. Tutaomba.
Tunaliasante jina lako e Mwana mtukufu. Kitendo kinachotufikisha hapa ni kile ambacho kimeanzia tangu Edeni, wazazi wetu wa kwanza walipokuwa wameasi. Ndiyo maana nasi ghadhabu ikatufikia sababu ya dhambi zao. Sisi sote ni wenye dhambi, tunamsindikiza mama ambaye amekaa pamoja nasi, ametulisha, amekaa kwa kila tendo tukifurahia. Ndio maana tunakualika hivi anaaga dunia, wewe mwenyewe unayejua matendo yake umpokee katika wako, utakapokuwa tumekutania katika maskani yako, tuasante jina lako. Tunaenda kupokea neno, basi uje utushiriki, utupatie mwanzo na mwisho mzuri katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Karibu kwa mwalimu kwa muda mfupi ambao tumepewa.
Tunamshukuru Mungu wetu Jambo nyote. Tunamshukuru Mungu wetu kwa kuwa anaendelea kuwa pamoja nasi, jina lake lipewe sifa. Basi kwa kukomboa muda, kwa sababu hatutakawia, hebu kwanza tukamwombe Mwenyezi Mungu. Asante sana Mungu Baba yetu, kwa sababu ni wewe ambao unayeshikilia usalama wa kila mahali, na ndio maana tumeonekana tena katika eneo na kituo hiki, sisi wote tukiwa na nguvu na afya kutoka kwako. Jina lako lipewe sifa. Tunashukuru sana kwa sababu umetufanya masalio kwa wote ambao waliweza kukufa na kupoteza maisha yao. Kuona sisi ni wazima, si kwa sababu tuko wazuri kuwashindia, lakini hii yote inatuonyesha kwamba unakuwa na shabaha kubwa juu yetu. Ndio maana tunaendelea kuishi, tunasema jina lako lipewe sifa. Tumekuja hapa ni kwa ajili ya kumsindikiza mama mzazi. Ni wewe ambao unajua maisha yake yote, ni hivyo utaendelea kuwa pamoja nasi sote hadi mwisho. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo, amen. Jambo tena watu wa Mungu, tumefikia sasa muda kidogo wa kuweza kujifunza neno la Mungu. Kama vile kawaida yetu sisi watengenezaji, hatuna ibada za wafu kama ilivyo kawaida za wengine, bali tunapojifunza neno la Mungu ni kwa ajili ya watu wazima ambao wamebaki hapa duniani, ili waweze kufahamu ya kwamba nao siku moja wataweza kukufa. Ingawaje unaweza kula, unavaa, unapendezwa, lakini fahamu ya kwamba dunia hii tunaishi ndani mwake ni kwa kujilazima tu. Muda na saa usioifahamu, na wewe unaweza kupoteza maisha. Ndio maana tunajifunza neno la Mungu ili liweze kuwa kinga kwetu. Ukifa leo ama kesho, uwe umefia katika neno la Mungu na mwisho uweze kupata uzima wa milele. Kwa hiyo basi, kwa kukomboa muda, nimependelea tujifunze tu kichwa cha somo fupi ambacho kinasema hivi: shabaha ya Mungu kumuumba mwanadamu.
Shabaha ya Mungu kumuumba nani? Somo letu la kwanza tutalianzia kwenye kitabu cha Mwanzo, sura yake ni ya kwanza. Tutaanzia pale kwenye mstari wake wa 26, panasema hivi: Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, mwenye sura yetu, na watawale juu ya samaki za bahari na juu ya ndege za hewa na juu ya ng'ombe na juu ya nchi nzima na juu ya kila mtambazi anayetambaa juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu akamuumba, mume na mke akawaumba. Hapa mumetoka kusikia jinsi andiko limesema ya kwamba mwanadamu aliweza kuumbwa ni kwa sura ya Mungu. Ina maana ya kwamba kilichomsababisha Mungu kumuumba mwanadamu ni kusudi aweze kuwa na tabia za Mungu mwenyewe. Mahali ambapo Mungu hayupo, mwanadamu aweze kumwakilisha kitabia, kiakili, hata na hali zote ziweze kuonekana ya kwamba mwanadamu anarepresente Mungu hapa duniani. Lakini sababu iliyoacha Mungu anamuumba mwanadamu kwa sura yake inatuonyesha ya kwamba huyu mtu angepaswa kuishi katika amani na usalama pasipo kutenda dhambi yoyote. Tunapokwenda haraka kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya pili mstari wake wa 8, napo panatueleza hivi: Bwana Mungu akapanda shamba kwa upande wa mashariki kwa Edeni, akatia pale mtu aliyemfanya. Mungu alipomuumba mwanadamu aliona ya kwamba ni sherti aweze kumwandalia na nafasi ama eneo ambalo ataweza kulikaa ndani. Ni hapo maandiko matakatifu yamesema ya kwamba Mungu aliweza kupanda shamba, yaani shamba la Edeni. Alipomaliza kulipanda, ni hapo akamweka mtu ambaye alikuwa amekwisha kumuumba. Unaposoma maandiko matakatifu hapo kwenye mstari wa 9 akasema hivi: toka udongo Bwana akaotesha kila mti wa kupendeza macho na mzuri kwa chakula. Mti wa uzima vile vile ulikuwa katika ya shamba, na mti wa kujua uzuri na ubaya. Mungu sasa alipomaliza kumweka mwanadamu katika shamba hilo la Edeni, tumesikia ya kwamba aliweza kuweka ndani hata miti mitatu. Hii miti mitatu ambayo Mungu aliiotesha, tumesikia ya kwamba kulikuwa miti mizuri ambayo ni ya kupendeza macho na kiasi kwamba ilikuwa mzuri kwa chakula. Maandiko yamesema ya kwamba na mti wa uzima ulikuwa katika shamba na mti wa kujua uzuri na ubaya. Hizi ni miti mitatu ambazo zilikuwa katika shamba hilo. Yaani Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba ni kwa sura yake ili aweze kuwa na tabia na mwenendo kama vile za Mungu. Na wakati alipomaliza kumuumba, ni sherti aliweza kumwandalia maisha mazuri. Ndiyo maana aliweza kumwandalia shamba, na hilo shamba kaweza kuotesha mule ndani miti. Mulikuwa mti mzuri wa kupendeza macho na ambao tena ulikuwa ni mzuri kwa chakula, tena mulikuwa mti wa uzima. Hili natuonyesha ya kwamba katika hili shamba la Edeni hata magonjwa yangeweza kupatikana, wangeweza kuchuma kwenye mti wa uzima ili uweze kuwa dawa kwao, wasiweze kupatwa na magonjwa. Ndiyo maana mti wa uzima ulikuwa hapo. Kitabu kimesema ya kwamba na mti wa kujua uzuri na ubaya ukaingia hapo. Sijue kwamba tuko pamoja hapo. Sasa maandiko yanapoendelea kwenye sura yake ya 3, Cha neno kinasema ya kwamba dhambi ya kwanza, kwa sababu sasa shetani kila mara hafurahie kufanikiwa kwa wanadamu ama hafurahie maisha ya utakatifu ya mwanadamu. Ndiyo maana anafanya mambo mengi kadhalika, analeta chuki, analeta magonjwa, analeta vita, analeta na ubaguzi, ili shabaha ya Mungu ambayo iliacha anamuumba mwanadamu kusudi aweze kupata raha ya milele na milele katika dunia hata na mbingu iweze kuharibika. Unaposoma hapa kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa kwanza inasema, basi nyoka alikuwa na hila kuliko nyama zote za mwitu Bwana Mungu aliyofanya. Akamwambia mwanamke, ndiyo Mungu amesema msile miti yote ya shamba. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya shamba tunaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya shamba Mungu amesema musile wala musiaguse musife. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamutakufa, kwani Mungu anajua ya kama siku mtakapokula matunda yake macho yenu yatafunguliwa na mtakuwa kama Mungu mkijua uzuri na ubaya. Huyu nyoka yaani shetani alipoona ya kwamba Adamu na Eva wamepewa maisha mazuri, nani mujiulize, wamepewa mti wa mzuri sana wenye kupendeza macho, tena unakuwa mzuri kwa chakula, mti wa uzima umekuwa ndani ya shamba la Edeni, na mti wa kujua mazuri na mabaya nayo umekuwa hapo. Shetani akaona ya kwamba hawa watu wamepewa neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu na wanataka kuishi maisha mazuri, yaani maisha yasiyokuwa na matatizo yote. Ni hapo alipomwona mke wa Adamu, yaani Eva, amekwenda kuchuma matunda. Alijaribu namna yoyote ya kumshawishi ili aweze kuanguka katika kosa, kusudi ile shabaha ya Mungu ya kuacha mwanadamu aishi milele na milele iweze kuharibika. Ni hapo alimdanganya Eva akimswali maswali: je, matunda haya ya miti ambayo yanakuwa katika shamba mnaruhusiwa kuyala? Eva akamjibu na kusema, matunda yote ya miti tunaruhusiwa kula, lakini huu mti mmoja tu wa kujua mazuri na mabaya hatupashi kuyakula. Joka kaweza kumwambia Eva, hamjui wala hamjue akili ya Mungu, kwa sababu Mungu aliona ya kwamba mnapokula tu kwa huu mti mtakuwa kama vile Mungu na mtajua mazuri na mabaya. Ni kusema ya kwamba ndani ya akili zenu zitakuwa kama vile ya Mungu. Eva aliposikia ya kwamba wamefichwa siri kubwa ya kukuwa sawa vile Mungu, ni hapo aliweza kuchuma kwa ule mti akala. Alipomaliza kula akapelekea na mume wake. Baada ya hapo, dhambi ya kwanza ikakuwa imeingia, wakajikuta sasa wamekuwa utupu, na mbele walikuwa hawajui ya kwamba wako utupu. Wandugu, tuko pamoja? Asante sana. Ni hapo sasa dhambi ya kwanza ilikuwa imeingia kwa ajili ya kuvunja utaratibu na kanuni za Mungu ambazo alikuwa ameumba mwanadamu kwa sura yake ili aweze kumwakilisha Mungu hapa duniani. Na ni hapo sasa sura ya Mungu iliweza kupotea tangu ule wakati wa Edeni, na shabaha sasa ya matengenezo ni kuweza kurudishia kila mwanadamu yeyote duniani ile sura ya Mungu ambayo Mungu alikuwa amemuumba mwanadamu tangu zamani, wakati alipoumba dunia Ama wakati alipomuumba mwanadamu. Huyu mwanadamu wa nyakati zile alikuwa hajui dhambi, alikuwa hana chuki, alikuwa hana ubaguzi, kwa sababu alikuwa ngali na tabia za Mungu. Wakati alipotenda dhambi sasa, yaani amekula kwa ile tunda ya kujua mazuri na mabaya, ni hapo tabia ya Mungu na sura ya Mungu alikuwa amekwisha kuipoteza tayari. Ndio maana sasa shabaha ya matengenezo na lengo la watengenezaji ni kurudishia kila mwanadamu ile tabia ambayo mwanadamu ameweza kuipoteza, yaani ile sura yake ya zamani na tabia zake za zamani. Tunasonga mbele kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 3 mstari wake wa 22. Tuone sasa kwamba Mungu alikamata mpango gani ama shabaha gani aliyoikamata wakati mwanadamu alipoasi na kutenda dhambi. 22 hadi 24 kitabu cha Mwanzo na sura yake ya 3 panatueleza hivi: Bwana Mungu akasema, tazama mtu amekuwa mmoja wetu kwa kujua uzuri na ubaya. Tazama mtu amekuwa mmoja kama na sisi kwa kujua uzuri na nini. Na sasa isiwe anyoshe mkono wake na kutoa vile wa mti wa uzima na kula na kuishi milele. Adamu na Eva walipomaliza kula kwa ile mti ambayo Mungu alikuwa amewakataza, ni hapo mbingu ziliweza kukusanyika na kusema ya kwamba tazama sasa mwanadamu amekuwa kama vile sisi. Kumbe hivi amekuwa kama vile sisi, tuweze kuchunga sana, tuchunge ile mti wa uzuri, wa kujua uzuri na ubaya, kusudi asiende kuukula na baada ya hapo aishi milele na milele. Hapo mbele, kabla walikuwa hawajatenda dhambi, wangepaswa kuishi milele na milele. Lakini wakati walipotenda dhambi, mpango wa Mungu kabadilika wa kuishi milele na milele, kwa sababu walikuwa wametenda nini? Dhambi. Ndio maana maandiko inasema ya kwamba Mungu aliweza kuchukua hii mti ya kujua uzuri na ubaya, akasema ya kwamba waweze kuichunga kusudi Adamu na Eva wasiende wakakula kwa ile mti, kwa sababu wangekula tu kwa ile mti wangepashwa kuishi milele na milele, na Mungu angeonekana kwamba ni Mungu wa kushindwa, kwa maana shetani ameibuka mshindi. Lakini kwa sababu Mungu hawezi kushindwa na shetani, pale chini panasema hivi: kwa hivi Bwana Mungu akamtoa toka shamba la Edeni alime udongo pale alipotwaliwa. Hivi akafukuza mtu, akaweka makerubi kwa mashariki ya shamba la Edeni na upanga wa ulimi wa moto uliogeuka pande zote kuchunga njia ya mti wa uzima. Ni hapo mwanadamu alipomaliza kutenda dhambi kwa kula ile mti wa kujua uzuri na ubaya, Mungu aliweza kumfukuza akatoka ndani ya shamba la Edeni, akaweza kwenda sasa nje ya shamba la Edeni kule aweze kulima udongo. Na wanaposema nje ya Edeni, mnajua ya kwamba mtu anapokuwa mkimbizi maisha yake yanakuwa yamebadilika. Kama alikuwa anapata chakula kwa urahisi, kukula sasa itakuwa ni kwa matatizo, magonjwa yatamshika, kudharauliwa kutafuatana naye, mateso makali yataweza kufuatana naye, hata na kifo hakitaweza kumwacha. Ndio maana mnapoona watu wamekuwa ndani ya makambi za ukimbizi, magonjwa zinakuwa mule, vifo vinakuwa mule, kolera.
Yanaweza kuwapata. Na pale nje ya Edeni sasa ambapo Mungu aliweza kuwafukuza waweze kuenda, ndipo hapa ambapo tunaishi kudunia ambayo inakuwa ndani ya mateso, kwa sababu tunakuwa nje ya Edeni. Ni pale ambapo kunakuwa kifo, kunakuwa vita, kunakuwa kukimbizwa, kunakuwa ubaguzi, mambo mabaya ambayo hayamfurahishe mwanadamu. Na ikiwa unaweza kufurahi, lakini fahamu kwamba ni kwa muda tu, kwa sana dakika usiyoijua, na wewe unaweza kuitwa marehemu kama vile jinsi mama mzazi wetu ametuacha na kuitwa marehemu. Hii yote imetokana na dhambi za wazazi wetu wa kwanza ambazo walizozitenda kwa ajili ya kula mti wa kujua mazuri na mabaya. Kwa sababu hatutakawa sasa, mahali ambapo tunaenda kumalizia ni kwenye kitabu cha Warumi. Tuone matukio sasa ya ile kutenda dhambi kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya 15 na mstari wake wa 12 inasema hivi: hivi kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Mumesikia ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba kupitia dhambi za huyo mtu mmoja, huyo mtu mmoja ambaye tunamsema ni Adamu na Eva. Je, tuko pamoja? Ni kusema kupitia Adamu na Eva, dhambi ambayo walioitenda ile ndiyo imekuwa sababu ya dhambi kutawala dunia mzima na kufa kwa njia ya dhambi. Na hivi kufa kulikuja juu ya watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kumbe kifo kimekuja ni kwa sababu ya dhambi, na hiyo dhambi ilitokea ni kwa sababu ya mtu mmoja. Kumbe tuko tunakufa kwa sababu ya dhambi za wazazi wetu wa kwanza. Ndugu msikilizaji unayekuwa hapa, Mungu hakuumba mwanadamu hapo zamani akiwa na shabaha ama lengo la kusema ya kwamba mtu akufe ama ateseke awe na maisha mabaya. Mungu alimuumba mwanadamu akiwa na shabaha ya kusema kwamba afurahie maisha yake, aishi milele na milele. Lakini kwa sababu ni mwivu sana na ni mwenye chuki, hapendi mwanadamu aishi vizuri, aliweza kuingilia kati ili aweze kuchonganisha mwanadamu na Mungu, na hiyo ndio laana ambayo inatupata, na ndiyo maana kufukuzwa kwa Adamu na Eva kwenda nje ya Edeni. Hapo nje ya Edeni ni hapa ambapo tunakuwa mahali ambapo kunakuwa vifo, magonjwa na magumu mengine kadhalika, kama vile tunavyoyajua. Lakini matumaini yetu ni kwamba mwisho wa haya yote, maandiko matakatifu yanatuambia ya kwamba kutakuwa siku ambayo wafu watafufuka. Waliokufa katika jina la Yesu Kristo watafufuka ili wapate uzima wa milele, na wale ambao walikufa wakiwa ni watenda mabaya watakufa ili waweze kuhukumiwa. Ndio maana mnamo saa hizi, kwa wandugu na wadada, baba na mama ambao mnakuwa hapa, tuweze kuombeana ili tunapokufa tufe katika Bwana, ili mwisho tupate uzima wa milele. Tuombeane haya ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Hamjambo tena, hamjambo. Tunamshukuru Mungu ambaye ametulisha neno lake mchana huu, jina lake lipewe sifa. Basi muda ambao tumeufikia, tunaenda kupokea neno ya familia. Karibu kwa mtu ambaye atapatia neno ya familia, baadaye tutawaambia mambo mengine.
Jambo. Tuna neno tu ambalo ni la muhimu la kuwashukuru namna mmekuja kutusaidia. Mungu awabariki. Ile ndiyo ya kwanza. Tunawashukuru sana. Ya pili ni kwamba marehemu ametoweka ni mama mzazi. Alizaliwa katika mwaka 1950, ametoweka jana tarehe 4 mwezi wa 6 2022. Kwa hiyo ameacha watoto hata na wajukuu. Wasimame waangalie. Asante na muwapokee. Asante. Naona ya kwamba Mungu aliendelea kujitukuza na hata familia ni nyingi, familia ni nyingi. Wamoja na waza wamefika kwa hizi saa na wengine walifika jana. Kwa ujumla wote wanaweza wakasimama, tuwapokee familia kwa ujumla. Asante. Nawaza ni hivyo, hatutawapatia neno sababu saa zinayoma, lakini nao tuwakaribishe. Asante. Kwa hiyo Mungu awabariki. Nawaza ninaweza kupatia programu inaendelesha utaratibu. Ni
Basi asante na jamaa yote tunaipokea katika jina la Yesu. Programu ni hivi, ni kusema sote tunaenda kupita njia hii kwa kamulango, tunaenda mpaka kule juu. Kusema gari hayo itatukutana tu kule na tuko naenda. Sema tunaenda ondoka moja moja mpaka tunapita muhimu mlango, tunapanda mpaka kule juu. Hii gari hayo nadhani itatukuta huko. Tutaondoka basi tukiimba. Namba 118. 118 tukiondoka mmoja mmoja mpaka huko. Tutakuwa tukiimba tukiondoka. Pana mahali pa.